Uchumi. Kilimo cha mkataba cha pamba kimeonyesha kuleta tija kwa wakulima wa wilaya Nyang'hwale mkoani Geita baada ya kufanikisha uzalishaji kwa asilimia 90. Asilimia 75 ya wakulima ndio walikubali kilimo hiki kiendelee. Hata hivyo, baadhi ya watu na kampuni za uchambuaji wa pamba wanadaiwa kukwamisha kilimo hicho, hivyo kutakiwa kuchukuliwa hatua za haraka ili wasirudishe nyuma juhudi za serikali. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Wilaya ya Nyang'hwale imejikita katika zao la pamba na ni zao linalotegemewa kiuchumi na wakazi wa hapa. Kwa msimu wa mwaka 2015-16 mahitaji ya mbegu ni tani 420 na zilizosambazwa ni tani 440 na wakulima wote wamefanikiwa kupata mbegu kwa wakati.
Kwa pamoja, baada ya kuwa taarifa ya tathmini ya kilimo cha mkataba kuwa imewasilishwa pale na wataalamu kwa msimu uliopita, ilionekana kilimo hiki kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu mafanikio yalikuwa makubwa, wadau wote kwa pamoja tulikubaliana kuendelea na kilimo cha pamba cha mkataba.
Kimkoa wa wilaya ya Nyang'hwale ni ya pili kiuzalishaji wa zao la pamba, na mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Ibrahim Marwa amesema yuko tayari kuona juhudi zao zikirudishwa nyuma na watu wachache.
Sisi tunao wakulima wa pamba ambao tukikwambia ukaenda kuwaona, ukiwaambia habari ya kuvunja kilimo cha mkataba, nadhani hutatoka salama huko. Kwa hiyo sisi tuna hakika kwamba tulichosimamia ni halali, ni maamuzi sahihi ya serikali na si jambo ambalo tumelifanya kwa manufaa yetu binafsi. Na uamuzi tuliochukua kuikataa kampuni ya ACK ni uamuzi halali. Iwe ingekuwa asubuhi, jioni, tunasimamia haki na hatukumwonea mtu.
Baraza la madiwani limezinduliwa na kupatikana kwa mwenyekiti wa halmashauri Alois Musa, lakini kubwa ni kila diwani kuhakikisha anasimamia vyema shughuli za maendeleo zinazowainua wananchi hasa katika kilimo kama zao la biashara.
Wa wilaya ya Nyang'hwale zao lao kubwa ni zao la pamba, na wananchi wana imani na matumaini na kilimo cha pamba. Kwa hiyo wameshajipanga vizuri, wakulima wameshalima.
Ile upotoshaji wa kuhusiana na zao hilo la pamba, hizo ni propaganda za watu kwa ajili ya kuharibu kile ambacho mnachokifanya kiufanisi zaidi.
Baadhi ya wakulima wanasema hawana malalamiko juu ya UMWAPA zaidi ya kutaka elimu zaidi itolewe kwa wakulima juu ya kilimo bora cha pamba chenye tija.
Mbegu ziliwahi mapema sana, tena zilikuwa mbegu zinaota tu, unapopanda zinaota. Halafu madawa na menyewe yalikuja madawa ya kutosha tu. Wameingia kwenye msimu, vituo vyote ambayo wamenunua pamba hakuna mtu aliyekopeshwa, aliyekopwa. Na pesa huwezi ukapeleka zao lako kwamba pesa hazipo, zipo tu. Inawezekana asubuhi labda hazipo, jioni zipo. Na ndio faida tumeipata kwa mashirika ya UMWAPA.
Kwa msimu wa mwaka 2015-16 wilaya ya Nyang'hwale ina malengo ya kulima hekta 8526 na matarajio ya uzalishaji ni tani 10,231. Salma Mrisho, Star TV, Geita.